Bwana, habari ya mjini sasa hivi watu wengi tunaelewa ni First of All EP ya Diamond Platnumz ambayo inazidi kufanya vizuri sana sana Tanzania na Afrika kwenye platform zote ambazo zinahusu masuala ya muziki. Diamond anazidi kufanya vizuri mpaka sasa hivi na ameweza kuachia video yake mpya leo ambayo inajulikana kama Fine. Ni moja kati ya ngoma kali sana, moja kati ya ngoma ambayo inasikilizwa sana mpaka sasa hivi, ina trendi namba 1 video kwenye YouTube. Na maswali yamekuwa ni mengi sana kupitia muonekano ambao upo kwenye video ya Diamond Platnumz ya Fine, hususan kwenye mavazi ambayo Diamond ameyatumia. Watu wameona mavazi ya kijeshi ambayo ameyatumia, ndo hayo ambayo yanaleta maswali mengi sana. Watu waliona video ambayo ilitoka mwaka jana ambayo Alikiba alimshirikisha Rude Boy kutoka Nigeria, walikuwa wametumia mavazi ya staili hiyo ya kijeshi. Kwa hiyo Diamond baada ya kutoa mambo yamekuwa mbona kama Diamond amekopi hivi kupitia kwa Alikiba, mbona kama Diamond ametoa kwa Alikiba hii staili. Lakini ni mwendelezo ambayo mashabiki wa mziki huwa wanaongea huko. Kwa hiyo shabiki kila mmoja anavutia kwenye upande wake. Sasa moja kati ya kitu ambacho ni special sana ambacho kina trendi ni Alikiba kwenye page ya King Music Record. Ilionekana posti ambayo imepostiwa Alikiba akiwa amevaa nguo za kijeshi, lakini akiwa kama anacheza hivi. Yani akiwa kama anacheza hivi, nyimbo ambayo inachezwa hapo ndani, yani kama haieleweki eleweki hivi, hii nyimbo ni ipi? Na sasa hivi tunajua ngoma ambayo ina trend kwa sasa hivi ni Fine. Kwa hiyo wapo watu ambao wametupia maneno hapo kama mbona kama Alikiba anacheza Fine ya Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo alikuwa akienda steps nini, lakini ni mjadala ambao mashabiki huko unaendelea kweli kweli kuhusiana na issue hiyo ambayo sasa hivi ina make headline sana kwenye page tofauti tofauti kwenye Instagram. Tunaona video hiyo ikiwa inatembea kweli kweli. Lakini Alikiba baada pia ya kuposti posti hiyo kwenye page ya King Music Record Label aliandika ujumbe chini hapa kwamba next week naachia goma lingine. Kwa hiyo Alikiba pamoja na kwamba alikuwa akicheza hapo wimbo ambao watu wengi wanauhisi kama ni Fine ya Diamond, lakini pia ameandika kwamba next week anaachia ngoma nyingine na itakuwa ni video. Sasa swali linakuja ni aje? Kwa nini Alikiba ameamua kupost video hiyo akiwa amevaa nguo za kijeshi kwa kipindi hichi ambapo Diamond Platnumz ana trendi na Fine video ambayo pia akatumia mavazi ya staili hiyo? Je, labda pengine hii ni kama dongo ambayo Alikiba anajaribu kulipeleka upande wa pili kwamba mbona ndugu yangu umepita kwenye engo zangu, mbona umepita kwenye njia zangu, mimi nilivaa hivi na wewe unakuja unavaa hivi hivi tena, mwaka haujaisha ndugu yangu, nataka mimi nipotee nyimbo yangu ya saluti, watu wagome kabisa nione mimi sijafanya chochote ama vipi? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanazungumza sana huko kwenye mitandao. Sasa ni mashabiki wa pande hizi mbili wa Alikiba na Diamond. Wengi tunaelewa kwamba kwa Tanzania Alikiba na Diamond ndio wafalme, yani ndio watu ambao wanazungumzwa sana sana. Diamond akiachia kitu, Alikiba basi yuko njiani. Alikiba akiachia kitu, Diamond basi yuko njiani. Na kama sasa hivi tunaona Diamond ameachia kitu, basi Alikiba na yeye ametangaza kuja na jambo zito sana next week, na labda pengine atakuja kulipiza kama Diamond ametumia mabomu, ametumia wanajeshi wengi. Sasa Alikiba anakuja kwa njia nyingine, labda na yeye atakuja na kitu gani hasa, sababu naye amevaa mavazi ya kijeshi kama yale ambayo ameyatumia Diamond Platnumz kwenye Fine. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea, lakini kitu kizuri ni kwamba industry ya mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi inafanya vizuri. Tunaona ushindani umekuwa watija, watu hawaogopani tena kwenye kuachia kazi. Tumeona miaka ya nyuma msanii fulani akiachia kazi, msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, wasanii wengine wanahofia kuachia kazi kama da bana, tukiachia inaweza tukapotea hivi, maana Simba akashaachia goma tunaweza tukapotea hivi. Lakini sasa hivi hakuna hiyo tena. Tunaona Diamond akitoa, tumeona kama leo AY katoa, tumeona jana Nandy katoa, tumeona kuna wasanii wengi wametoa, makolabu mengi anatoa, lakini pia hata Rich Mavoko naye ana release album. Wasanii hawana tena ile woga kama ambavyo walikuwa zamani. Wameshaona kama industry inataka ushindani kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama wewe umetoa na sisi tunatoa, na ndio maana hata Alikiba sasa hivi anakuja na jambo lake next week, na sisi tunaisubiria kwa hamu kama ambavyo tuliisubiria EP ya Diamond Platnumz na kuifanya ikawa EP namba 1 kwenye career ya mziki Tanzania na Afrika. Sasa kitu ambacho kinafuata ni kusikiliza ngoma ya Alikiba ambayo ataitoa itakuwa na jambo gani?
Una jambo ama hakuna jambo? Lakini special for Diamond anafanya vizuri kwa sasa hivi, watu wengi tunaelewa, na sasa hivi Diamond anazungumzwa kote duniani kutokana na ubunifu wake. Hata ukiangalia video ya Fine ambayo sasa hivi tunaishi nayo, tunaiangalia na trendi, ukiangalia mwendani ubunifu ambao amepita nao mle ndani ni hatari sana. Diamond ni msanii ambaye anastahili pongezi sana sana kwa kuthubutu, msanii ambaye ana invest hela nyingi sana na nadhani anawazidi wasanii wengi sana kwenye kuinvest kwenye video zake. Wasanii wengi sana wanashindwa. Diamond haoni kitu cha ajabu kutoa milioni 50, milioni 60 kushuti video, lakini wasanii wenzangu na mimi wale milioni 2 tutaona ni kubwa sana hiyo video zake, milioni 1 laki 8 kamaliza. Kwa hiyo Diamond kwenye mambo ya budget ni kitu ambacho kinamsaidia sana, na ndio maana anazidi kwenda worldwide. Kama tunaona First of All EP inazidi kufanya vizuri sasa hivi, lakini kikubwa kwa Diamond ameahidi vitu vingi sana mwaka huu baada ya kuachia EP yake. Ameahidi vitu vingi sana ambavyo atavifanya mwaka huu, kwa sababu ni mwaka ambao anakuambia mimi nimeingia mazima mazima kwenye mziki, yani mwaka huu siwezi kuifanyia masihara hata kidogo. Na kama tunavyojua, kama ambavyo nimekuambia mara kwanza, Diamond akikwambia kwamba nimekuja kuingia mazima, ujue King Kiba naye anakwambia na mimi nimekuja kuingia mazima. Yani ni watu kama wanatembelea upepo hivi, sababu kuna kipindi uliwahi kusikia kwamba Alikiba anatembelea upepo wa Diamond, Diamond akifanya hivi Alikiba anafanya hivi, lakini ndio game ambayo inatakiwa kuna hivyo. Tumeona hata Ulaya wakina Drake wakiachia, basi ujue wengine wako nyuma. Kama mkali Alikiba King, mfalme wa Bongo Flava, ameelewa First of All ya Diamond Platnumz. Wewe ni nani usielewe First of All ya Diamond Platnumz? Unamuona Alikiba kabisa anacheza hapa. Ngoma Fine ya Diamond Platnumz, moja kati ya ngoma kubwa sasa hivi ambayo ina make headline. Alikiba amekubali, ameweka gwanda zake pale kama Diamond Platnumz vile ambavyo amefanya kwenye Fine, na yeye amevaa gwanda zake akiwa anayarudi mdogo mdogo, anayarudi mdogo mdogo kama Diamond ambaye anakuambia mweza kushapenda yani mimi nishapenda yani. Kwa hiyo Alikiba naye anarudi hivyo hivyo. Hii ni kitu poa sana, na sisi tunahitaji kama hivi wasanii wasapotiane kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, mradi mambo yazidi kwenda mbali zaidi, lakini pia tuweze kufika mbali zaidi kwenye kuitangaza mziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Na Alikiba na Diamond ni dhahiri kwamba wanautangaza mziki wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania. Hata hivyo, Konde Boy sijamsahau Harmonize, naye ni mmoja kati ya msanii ambaye anautangaza mziki wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania. Rayvanny Vanny Boy mmoja pia kati ya msanii ambaye anaitangaza Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania. Tanzania sasa hivi kama tumebarikiwa hivyo wasanii ambao wanafanya vizuri. Tumeona kama Rayvanny anapiga show kwenye maukumbi makubwa akiwa na kina Maluma, wakina nani huko, anajaza kweli kweli. Lakini kitu kikubwa ni Fine ambayo tumeona Alikiba ameposti kipande, lakini kipande hicho watu wanaashiria kama amekiposta special kwa ngoma ya Fine ya Diamond Platnumz, kwa sababu akiwa amevaa nguo zile zile za kijeshi, na Alikiba amekuja na jambo hili ambalo naye kavaa vile vile. Kwa hiyo kama support fulani hivi ambayo anaitoa ya chini chini kwamba mbona kawaida bwana mdogo wangu kavaa kama mimi, msimseme sana bwana. Kavaa kama mimi. Kwa hiyo ni kawaida, tumeona wasanii wengi huwa wanavaa mavazi hayo kama kijeshi, japokuwa kibongobongo hapa tumemshuhudia kumuona Harmonize, Diamond na Alikiba. Kwa hiyo support hiyo ambayo Alikiba amempa Shavo Platnumz, unaweza ukafunguka hapo, shabiki wa Top Level Tz, umeionaje hiyo? Rais wasanii sasa hivi ile bifu na kukunjiana kunaenda kupotea ama vipi? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini mimi nicheki kwenye Instagram kama Ngovi Tz tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.